Have any investment. She was a broker doing courier services and charging them beyond what they had already agreed, and then shifting goalposts every time she feels she needs money. She prompts them to pay some fee that was not even in the agreement or in the original post. So it seems there is just so much here.
And the case about her shipping and charging people different shipment fee, not the same even. Like, why? Like, if you had not paid any shipment fee, the previous, like the few months you have been holding, it's actually more right now than what we paid for the same goods.
Nani Natalia, I want to do something practical.
Yes.
Uko na hiyo spice jar tuangalie.
Yes.
Ni nini hii? Hebu tuoneshe, come on the big screen, tuoneshe hizi items.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sikia venye alituambia, sikizangeni vitu. Alisema container ya first ilikuwa imejaa the same product, but each product had a different owner, kumaanisha everyone kwa hiyo container alilipishwa for hii product. There is no way shipping wanakulipisha for hii product, wanakulipishanga one price because it's the same, like for real. Tuonge ukweli,
Eddie,
huyu mwanamke ana make dough off of these people.
huyu mwanamke ni broker.
Na hiyo 100, what the hell is this 120 ya kuingia kwa mlango? What the hell is that bullshit?
Two.
Can I say something on that about the shipping? Because I have done the shipping hata kama ilikuwa kidogo.
Yes.
That one, what they did, it was consolidation of the container. Wanabuy watu, they buy different people. It is being packed, but they have the host. Now the hairstyle is the host. The only problem that she did or she is doing, in my opinion, is charging them different prices while the container was charged one price on the same container.
Yeah.
And also, this one 120, again, you're bringing the goods to your clients, yet you're still selling the same goods in your shop. So why are you charging the clients that have ordered online the 120 to come to your shop? I don't understand why she's doing that. Now adding the tax fee, since I have shipped goods from where I am, I don't pay twice. I ship from, okay, I'm in Dubai. I ship from Dubai. I pay the cargo. They consolidate the goods from other people because I can't do the full container for my small household goods. I pay my goods from here, either by CBM or by kgs. And by kgs, I pay here. I don't pay again home as at the tax again back home. I don't know what. So Shiko has to come clean why they are paying twice the tax.
Yeah.
Okay.
You know, with the people.
Thank you.
And this issue of storage, why does it have to be people or people who've already bought goods online have to pay for storage? And number two, through the narration that we've had, it seems like E-Style did not have any investment. She was a broker doing courier services and charging them beyond what they had already agreed, and then shifting goalposts every time she feels she needs money. She prompts them to pay some fee that was not even in the agreement or in the original post. So it seems there is just so much here.
And the case about her shipping and charging people different shipment fee, not the same even. Like, why? Like, if you had not paid any shipment fee, the Previous, like the few months you have been holding, it's actually more right now than what we paid for the same goods.
Nani Natalia, I want to do something practical.
Yes.
Uko na hiyo spice jar tuangalie.
Yes.
Ni nini hii? Hebu tuoneshe, come on the big screen, tuoneshe hizi items.
Okay.
Guys, the live is inactive. The live is inactive. Tap tap on the screen, guys.
Okay, na mtu anakujanga aje?
Wacha nikutumie kamera
Yeah.
alafu ni kuexpand.
Okay.
So kwa hizi items umelipa, is there a day ulilipa items na order zote zikakuja zilikuwa sawa?
Yes. Before, okay, sasa unasema the swivel is this one.
Yeah. Hebu wacha tuone spice jar.
Unaona?
Oh, hii ndio spice jar ya 750.
Spice jar. Yeah, the swivel one.
Yeah, but
Yeah, unaona hizi ndio zinaitwa the organizer. Kuna hizo storage organizer unaziona?
yeah.
Na kuna hizi, yeah.
Oh, okay.
Okay. What's next?
So hii yote 750.
So yeah, hii ndio 750, hii peke yake 750. This one plus the 400.
Ngoja, hizo machupa haziko.
Ah, hizi haziko, hii tu peke yake. This one.
Ai, sawa.
Hizi different, these are two different orders.
Okay, so oh yeah,
Wait, the teas are different.
Yeah. Alafu kuna hizi pia ni different order. Hizi hapa ni different order, hizi hapa ni different order. Hii haiko. Hii ndio the spray hiyo ya 200.
So kuna mtu anasema
But hizi vitu zote unaona hizi hazina shida, hizi hazina shida, they are not counterfeit, hazina any problem, they are good.
Oil spray.
Hapo siwezi sema, siwezi mwekelea.
Lakini Natalia, we ni chiwawa cause you seem to live another different life.
Yes.
Hata sijaiona Wakenya wanaishi hivi majuu.
Hapana. I just like living. Okay, so let's go to this.
Mkebe ya Blue Band imetosha
Yeah?
ama Magda?
Kwani unaekanga chumvi kwa mkebe ya Kimbo?
Tuvi si mkebe ya Blue Band imetosha?
Hapana. We, sasa like unaona hizi spoons, like they are not the same na yenye alikuwa na advertise. Zenye alikuwa na advertise ilikuwa kubwa. Huyu tulikuwa tudogo, nikamrudishia. I had to return them. Tulikuwa tudogo, like zilikuwa zinatoshana. I have even the videos. Kalikuwa kanatoshana hivi. Kalikuwa kanatoshana hivi, the same na hii. Alikuwa ametuletea vijiko the same silicone hii size. So let's go to hizo vitu zingine. Okay. So kuna, okay, ndio hii. Unaona hii the juicer.
Yeah.
Hata nimeipanguza, nataka kumpakia, nataka kurudishia. Yesterday ilichomeka pia. Unaona? This is the name I was saying.
Hong Song Sing instead of
Yeah, Hong Sing. Yeah, Van Book. Okay, wacha niweke chini kidogo.
Aya, wacha niweke hapo star. Wacha tuende kwa list. Wacha tuweke hapo star imechomeka. So 4200. How much did you pay for shipping ya hiyo juicer?
Niko na message zote, turudie after tumemaliza hapa.
Okay, ya wacha niweke star. Aha.
Ehe. So hii ndio the 8 liter ya the electronic. Hii ni Van Book. It's actually not bad. This is actually, it's working, it's okay because it's actually the brand yenye tulinunua.
Ipatie mtu mmoja.
Like okay, so kuna the air fryer here the 15 liters is still working here because it's actually what we bought. Acha nitoe. Ooh. Okay. Yeah.
It's actually what we bought.
That is, yeah, that came right. So you don't have a problem with that.
Yeah, it came. I don't have a complaint with that.
Hiyo ni air fryer, aha.
Yeah.
Gadgets, anapenda gadgets.
Unasema uko na
Yeah,
You, we don't judge you.
gadget.
so
We admire your lifestyle. We don't judge you.
we go to the hair things, hizo vitu za nywele.
Let's see.
Kabla utoke jikoni na blender.
It's nice, it's convenient.
Yeah? Sasa unaona kama hizo
It's nice and convenient.
So hii ndio blow dry.
yeah, the blow dry.
It's working nicely.
Yeah?
It's working nicely.
Yeah, these ones, they are working nicely. They are good. Yeah, sina any complaint.
I can see. I even like the Carlton. I can see. Ati hebu ngoja tuone hii hot comb ati unasema professional.
Yeah. Yeah, it's professional, this one.
Hebu acha tuone.
Inalalishanga nywele hapa mbele kwanza wig.
Yeah.
Ngoja kidogo. Honey, give me the hot comb. So hii na hot comb yangu, hii ulinunua pesa ngapi?
I think, let me go back. I think I think itakuwa ni 18 ama 16.
Ulinunua 1600.
Just, yeah, 1600. Alafu kuna hii iko kwa kuna hii professional one.
Haya. Yes.
Oh, okay.
Wow.
Yeah.
Hiyo sasa ndio nini hiyo? Whatever.
Hizi vichana za nywele. Alafu the basket
Hiyo ni ya kublow out nywele.
hii hata sina shida nayo, it's okay, it's working because ni kitu ya nguo, but it's not worth the price. It's not worth the psych. Alafu hizo makeratin, unaona hizo makeratin
Hizi hauna complain nayo.
we hazina QR code, hakuna anything you can scan. Unaona kama hii Tresemme iko na scan, unajua nini unatumia.
Yeah. Oh, hiyo ni Tresemme.
Yeah. Msijaji nyumba yangu, ni zile za kitambo.
Oh, we admire your lifestyle.
No, si mbaya, you're fine.
And she's a clean girl.
Yeah, it's a mess because they are like jana usiku and stuff.
Boy, ati it's a mess. It's a clean house.
It's a mess.
So uko na complain ya items gani na gani?
The blender, the hiyo nini hiyo juicer, the juicer, silicone spoons nilishamrudishia.
Silicone. Okay, akachukua.
Like, alafu unaona hizi taxes ya hizi vitu.
Yeah, nilimwachia hapo, hata blender nilimwachia, even the blender I returned it. Nilimwachia hapo.
Lakini blender ulikuwa umefanya video.
Yeah, I had done video, like seriously, no, the blender it's only twice. And before even like before hata nitumie, because me I hardly cook.
Yeah.
Nikamwambia people are complaining about the blender because we were friends, we were talking. I even have her number, we were talking. Nikamwambia she started like analenga hiyo story, she doesn't want to take accountability of it. Ah, nikaona ah, huyu Mr. Shina tukibembelezana na yeye.
Okay, so blender, juicer na nini ingine?
Blender, the juicer, the sweater, the cost, I didn't take it, nimemwachia. Hiyo the rest, the other thing, the perfume I'm not taking because I have a complaint, nimesikia ni maji, I'm not taking it, so mi nimemwachia tu kwa duka yake.
Ngoja nione
So yeah, the rest of the things, the sweater, perfume, na hiyo sufuria, the oven friendly pia sizitaki, nimemwachia.
Na perfume pia.
Yeah.
Ati oven friendly.
Oh, okay.
Oven friendly ni vitu gani?
Your Highness,
Oven friendly ni sufuria unaweza rusha kwa oven.
I want to ask Natalia something about the perfume. Natalia, did you know the Yara perfume, they only have one production place?
Yes.
They don't do in China.
I didn't know. Actually, I don't know even why I bought it. Ni peer pressure on yeah, social media. So don't. It's fine. Actually, hata hey, what I
Here to judge you. We're not here to judge you. It's okay.
didn't know. I didn't know. Like I just have like a disease of shopping. Like
So umesema Yara perfume inakuanga wapi?
Yara, it's an Arabic perfume, and mostly they are in Arabic countries.
based in Dubai.
And they even said, the same time Shiko was doing the videos, the Yara perfume, they sent an NA, they did a PR on that. And they said, no, we don't do mass production on Yara perfumes. So whatever you're gonna get, just know it's not from Yara.
Aya. So let's go back to the case.
For the blender, you had videos about the blender when it was malfunctioning, right?
Yes.
Can we see the video with the other phone? Are you able to play it?
I have the videos, like, let me show. Wacha niende kwa the video.
Okay. Alafu ukamrudishia, akachukua video, akachukua blender, akakwambia nini?
No, aliniambia tu we take it to the nini, to Monica. When I go to Monica, Monica goes like, "Natalia, tuwezi kurudishia pesa, you have to take something from the shop." Nikamwambia, "Ai Monica, mi sitaki anything from the shop. Me, I just want my money because hata ya wig mjeni refund, sitaki anything." Monica tells me, okay, give me a second. Monica tells me like I have to, akanituma nini. Okay, can I play the video?
Yeah, play the video.
Okay.
So we are watching the video.
Okay, wait. These are the videos nilichukua. I sent them this to Shiko herself. Okay.
So what happened? Ulikuwa una juice?
Yeah, ikaanza kutoa moshi. Unaona?
Yeah, inatoa moshi. Oh my God. Inatoa moshi.
Yeah,
Na ni maembe umeweka hapo ndani.
no, ni unajua the ginger shots.
So let me tell you something before we proceed.
Blend yangu ni ya ginger shots.
Let me advise you. Unaona, when you're buying electrical goods anywhere, you yenye wewe uko, because ukiangalia kama hair dryer na hizi tongs zenye zinatoka US, ukienda kuiplug in Kenya inaweza kukuchoma because na kuna kuanga na ka place hapa kando. This is something a lot of people don't know. Kuna kakitu hapa kando kakuswitch, so unaweza angalia inaweza kuwa 250 na kuna 125. So in US ikiwa 250 on its highest, stima ya huku haikuangi na voltage nyingi. Stima ya Kenya iko na voltage nyingi. Ukienda uplug in product ya America in Kenya, mi nakwambia, nilipea sister yangu tongs, akaenda kunini kutry kucurl nywele yake, hizo nywele zilibaki kwa hiyo tong. And you need to read this product. Kama hiyo blender ungeangalia angalia vizuri sana watts zake, voltage yake, setting yake. That's why kitu ilikuwa inatoa moshi. And people don't tell you that shit. These products that are not meant to work in certain country. Yes, in Kenya ni like 240. That's very high. US is like 125. Unaona? Yeah, but kama za China would work perfectly in Kenya, why would that product be smoking venye ina smoke? Na ndio unaona pia product kama Kenwood, when they design products, they need to design them for the country yenye watu wanaishi. Na ndio ukikuwa na sockets fulani kama za US, you need to check these things. I just needed to tell you guys, it's a by the way. So let's proceed.
Yeah. But as well, Magda, I wanted to let you know because I have a blender that did the same as that. And I actually thought it was the voltage, but it turns out easy product, na mimi nilibuy Jumia. Easy product, let me ask a question. Natalia, after ilitoa moshi, ukitoa pati ya juu penye unaweka vitu ndio blend, urudishe hiyo pati ya stima kwa stima, ilikuwa inawaka. Ilikuwa inawaka.
No, sikurudisha tena kwa stima after like ilizima kila kitu kwa nyumba. I just like nikatoa the juice nini, nikamwaga, nikai clean the jug, nikamtumia direct, nikamwonyesha the videos, nikamwonyesha like, akaniambia like take it back to the shop nani atakuexchangeia.
Yeah, hiyo ni voltage. Hiyo ni voltage actually. Because
No, I have an older one, an older blender that still works. Like
no. Diani yeye unajua yeye anaangalia biashara side. She doesn't care what ana order.
Okay? And whether or not the voltage is not is the problem here, that is not on you.
Yeah.
That is on the marketer, the person ordering from you, because she's supposed to know what she's ordering. Okay? Wewe you're just a consumer. Mtu hawezi kuja kupe kitu alafu aseme wewe ndio sasa ungechange nyumba uende kwa voltage kidogo kwa sababu umenunua blender yake. No.
Yeah, na hata huwezi, na the rest of the other things like I've been using like the same voltage yake, hata motor is not even the same.
Yeah. We know for sure the blenders are faulty because of voltage. If you're planning to buy your blender, my friend, just start from learning from here before we get to the conclusion, right?
There's hauzi, haziuzi, zilikuwa like the only things ako nazo we already bought. Hizi vitu zote tulikuwa tushanunua.
Yeah. Yeah, that is what I wanted to ask you in the next EO3, sijui whatever oven friendly pots, yeah? You paid 4,500, right?
Yes.
And then this is you saying, I'm disappointed with her products, and so I don't want the product. Sijachukua anipe pesa, right?
Yeah.
Madam Prosecutor, mi nafikiri walikuwa wananunua pesa, Shiko anashika pesa yao ndio anaoda mzigo. Kwa hivyo pesa ilishaingia China, si ndio? Return policy ilikuwa inasemaje?
Okay, return policy ilikuwa unaweza rudisha kitu, like unaweza kama time mwenyewe alisema kwa kuna video she said kama hautaki kulipa hiyo shipment fee, hautaki kulipa nini, atakurudishia pesa. She said herself, sema I will return the money, nitauzia mtu mwingine.
Okay, arudishe pesa abaki na product alafu auzie mtu mwingine.
Ehe. Sasa she has, there's a video there she's saying kama hawezi ekelea, umeshindwa, umelemewa, hautaki, I will refund you the money, nitaiuza. Right now because kimemramba, hataki, hakuna kurudisha pesa, amekataa, anasema uchukue kitu kingine kwa mzigo kwake kwa duka. Yet this sisi tuliingiza container yetu, vitu zetu, unasikia, they were our things, tumeingiza na container yetu. Yeye amemix container yetu na vitu zake za duka yake, ameingiza vitu zake extra on our container, so the charges became more. And why you insisting I take something else from the shop? I didn't buy it. Just refund me my money. Mbona unakataa? She's holding a gun on our head. Is either uchukue ama ukose kuchukua. Is either you pay the 120 or you don't pay the 120. Kama hauwezi lipa hiyo 120, hakuna kitu unapewa. There's nothing. Hata kama ulikuwa umelipa delivery fee ya kupelekewa kwako kwa nyumba na imechelewa kuletewa na umeenda kwa duka yake unataka kuchukua kwa duka, lazima ulipa the 120. Na ulikuwa umelipa ya kuletewa kwako na hujaletewa, umeamua kujipeleka town. Fare umechoma, ukifika pale unakuta mzigo hakuna, but the moment utaipata uchukue, you have to pay the 120. Alafu kuna the other option, unaambiwa chukua ile kitu iko. I didn't order this, why should I take this?
Haya, sawa. Blender.
Your Honor, I beg to leave and step down for someone.
Blender ina warranty.
Eh?
All right. High Court, we take that into consideration. Nani, Natalia, Brenda iko na warranty?
Hey. Kuna hizo makaratasi but she didn't sign them.
Jaji wetu amekuwa mrema ati Brenda.
Ah, anaitwa nani?
Wewe, the Kikuyu in me nimeanza kuaffect.
Guy, ati Brenda.
Haina, but the thing hata hizi air fry, hizi pressure cooker zote ziko na hizo nini, but she doesn't want to sign them.
So, ni sawa. Aya. So, oven friendly hautaki. Hiyo ni 4500.
Yeah.
Aya, slow juicer naye imelipuka.
Yeah, ilikuwa ya jana.
Iko na one year.
Inalia toa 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 toa, like ukitumia like inalia toa, alafu kuna smell, the smell of burning. I knew this one is going to mess me up.
Voltage. Voltage is the problem here.
Yeah.
Blender zake ni zile za alafu Lacoste
I'm not taking it.
kwa nini?
It's not, ametuletea top na mimi nilinunua sweater. Ilikuwa hood, like hata kwa video iko na hood, iko na ule pale nika Time, wacha tu. Ai.
Haya.
I wish ningekuchukua video hiyo la kose I show people difference yake yenye alikuwa anauza na yenye iko kwa duka. I regret why I didn't take that video.
Haya. Nini, vacuum cleaner pia umesema hauchukui
I'm not taking it.
na perfume hauchukui.
I'm not, yeah.
Haya. Madam Prosecutor, I want us to approach the bench na senior counsel. Katu hapo Natalie, I want us to approach the bench na senior counsel to compare mind hapa.
Okay.
What is happening here? Shiko hakukuwa na pesa ya kuchukua mzigo yoyote. So yeye hapa ni broker.
Mm-hmm.
Yeye ni broker na yeye ni shipping agent. Naelewa? So that kulia penye ana ship.
Yeah.
Probably hatujui, maybe unajua pia Shiko ni Shiko. Maybe hiyo price wananunua, yes, iko kwa receipt. Receipt nani alikuwa anatoa? His Styles ama China?
His style, his style, everything ni his style. Hata ikipesa ukilipa ilikuwa inakuja his style.
Hii ni biashara gani Shiko alikuwa anafanya? Juu mimi nafikiri yeye angeenda China alete mizigo alafu aanze kumarket. Okay. But yeye amechukua pesa yenyu alafu akaenda akajieka huko, yeye anaonekana ni kama yeye ni nyinyi. Hata I'm so sure China sidhani kama wanajua hizi vitu ni za different people. Ama unaonaje, Magda?
Yeah.
Sioni. China wanajua amemshipia yeye juu ako na biashara anakuja kuziuza za shop. Na ndio kitu Magda alikuwa anasema, kama zimekuja once in a container zimetaxiwa mara moja, not per item. So yeye akakuja akaandika risiti. So high chances hizi vitu amezipata in a cheaper price, akazi reprice alafu akaongeza shipping per item.
Let me tell you, I don't even see a problem na yeye.
Na tax. Plus tax umetaxiwa mara mbili.
Ona, I don't see a problem yeye kuongezea price. Wacha nikwambie kitu ya first, kama unajua unataka kumake do, hakuna haja uonyeshe ni cheap then uongeze all these extra costs. Afadhali tu uwauzie tu price moja, wajuange unalipa hii including all these things. Mtu atuange pesa bila all this other stuff. Hakuna mtu anakataa Shiko make do. It's a business. Why would you say ati unanunua hii blender na umenunua ati 1400, then unalipa some money on the side, like let's say 400 shipping, then inakuja inakuwa si blend ni how much?
Moja shipment ya nini ya blender ilikuwa ni niko nayo hapa sasa. Niko nime screenshot.
No guys, si ati naona mtu anaandika tukipata fala unagonga. Guys, sikizeni kenye ina happen hapa. Shiko vile tu Magda anasema hiyo ndo biashara, lazima atengeneze pesa, hiyo ndo biashara, right? But kenye mimi ninaona, Shiko alienda akaona tuseme hii blender, wacha niwapeleke ndio mwelewe. Hii slow juicer si anauzia hour 4200. For sure, na hiyo jina, hiyo kitu China inaweza kuwa cheaper. Sawa? Of which hiyo ni biashara, she's a businesswoman, okay? So maybe alipata, let's say for example, aliipata China na 35, akaireprice, akaandika risiti ya customer 4200. Okay. Kitu nataka kuelewa, before ulipe Natalia, ulikuwa unajua blender ni 4200?
Blender.
Yes. Ama ulimpea tu pesa akufanyie akulete items? What happened? Alikuwa amekwambia blender unanunua China ni 4200?
No, blender alisema ni 1400.
Oh, sorry. Nini kama slow juicer? Ulikuwa unajua hiyo actual price iko kwa receipt?
Yeah, mpaka niko na receipt imeandikwa hivyo, yeah.
Alright, fine. So yeye akatumia akili akawaquotia whatever price, najua ameweka commission yake. Hiyo ni lazima. That is biashara and we hold nothing against that, right? But akikuja kukupea sasa amekuongezea shipment fee
Yeah, 798 bob plus 120.
798 bob alafu plus 120. Hapa ndo nataka kuelewa. 120 I know for sure ni kuchukua kwa shop yake.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Ni delivery fee ama shipping fee?
Umesema ya blender ni 720.
798.
798 bob shipment fee, 798 bob
What?
Haya, sawa, ngoja. Hii 798 98 ni ya blender itoke China mpaka Kenya.
mpaka Kenya.
Alafu wakati ameichukua Kenya, bado unamlipa 120 ya kutoa kwa shop yake ifike kwako.
Ukienda kuchukua kwa duka yake unalipa 120. Wewe ndio umejipeleka.
Unamwachia 120, alafu okay, for example labda unataka kuchukua na delivery. So utalipa delivery guy different, alafu yeye kwa shop yake uache 120.
Hapana, ukitumia delivery hakuna 120. Hakuna 120. Ukiletewa unalipa tu delivery, unalipa kama pick up mtaani, that's what you are paying. Hakuna extra, hakuna hiyo 120. But kuchukua kwake na kuletewa you have to pay.
Irene.
So nikuulize, so blender ulilipa 230, ulilipa 2318 for blender ya 1400.
Aje Yahona
Yes.
Okay, thank you.
He. Aya, Irene, 120 ni ya nini?
Ya duka.
Pika mtaani alitoa, so ana insist uendee kwa shop yake na hiyo 120 alitoa option ya pika
Ni ya kutoa kwa duka.
Ilifika mahali hataki pick up mtaani wakule, hataki watu wengine
mtaani hakuna.
Kama ya storage.
wakule, anataka yeye akule, yeye mwenyewe
Yes, so ikakuwa ni lazima uendee kwa shop yake, na ukiendea lazima utoe 120.
kwa shop yake.
Ni kama 120 ni ya storage kwa duka yake penye anakuwekea before utoe hapo.
Storage gani? Na bado ameweka vitu zake kwa the same shop. Kuna vitu zake anaendelea kufanya kwa the same
Anauza the same same.
Hawezi kukupatia, ni kama hawezi kukupatia kutoka kwa hiyo shop kama hujampa 120.
shop.
So it's like kwa storage.
Yes, yes, lazima ulipe 120 upate mzigo yako.
Ni kama unalipia hiyo shop penye imeketi.
So it's like we are paying for the shop and paying for the workers.
Yes.
Tunalipia stima, tunalipia stima,
Unafanya
Kusema ni ya storage.
tunalipia the extra worker
Alisema 120 ni ya kulipa rent ya duka, alafu
yeye ni mtu
na stima.
na wakati watakuwa wanachukulia watu hizo orders.
Sasa rent na duka ni yetu.
So ni kama ndio tutakuwa tunalipa hao workers, of which you can imagine mtu ulitumia like around 50,000 to buy the goods, alafu tena ulipie per item 120 extra apart from the shipping fee.
so, senti hey, yawa. That's conning.
Peter Kioi.
120 ni conning.
Scamming, ni kuscam, alituscam.
Yes, coming. Yes, coming. Yes, coming.
Alafu tukuanza sasa tuongee story ya the orange sufuria. Okay, let's achana sasa, tuongee the real matter, the counterfeit.
Hizo ni silicone spoons. Silicone spoons ukipikia zinatoa povu. Zinatoa povu kabisa. Mwenye amepikia hapa aseme. Ukipikia zinatoa povu, huwezi zitumia hizo vitu.
Ufai hata, no, my dear, ufai kupika na silicone spoon, is not healthy. Ufai kuzipika nazo. Naturally hata za huku Kamkunji but ufai kupika nazo, they are only for serving, for your health wise.
But they are used for cooking. Okay.
Ngoja. So 120 unaacha kwa duka yake tena, alafu kama utadecide uchukue na pick up mtaani, utalipa pick up mtaani wewe mwenyewe.
Eh. Na hakuna siku hizi hakunanga hiyo option. Alafu hata kama iko hautaletewa, so you'll end up going there. Alafu hiyo pesa yako ya pick up mtaani bado itabaki kwa mfuko wake because inakatangwa kwa system directly. The money goes to the pesa part already kwa kwake kwa mfuko. Alafu when you ask, ile pesa yangu ya pick up mtaani iko wapi? Ah, we are not refunding, chukua kitu kwa duka what that price. Sasa nini kwa 120, nini kitu ya like for example umelipa 300 kwa duka yake hiyo ya pick up mtaani. Nini worth that 300? Itakuwa sasa itabidi umeongeza something like 1000 uchukue kitu kwa duka yake. You see, that's the way she's holding on a gun on us. At the end of the day you have to still shop. You have to continue shopping.
Kitu kingine naona ni kama unajua kama watu skate ulilipa September, up to date hazijafika. Mi naona ni kama ametumia pesa fulani kuimport vitu zake zifike, auze, ndio sasa waendee vitu zenyu.
Auze. Ehe.
Since September, hiyo ni kama 6 months haujapata vitu zako. Ni kama hiyo pesa yetu ndio alitumia kufanya biashara zake, ndio sasa afikiria kutuletea vitu.
Hata people are saying kuna hizo container alimix container zake na zetu. That's why shipment ikaenda juu na sisi ndio tunamlipia mzigo.
Hata mimi mtoto wangu mguu ishakuwa kubwa, so hizo sketi hata zitumia ni za nini? Miguu ishakuwa kubwa.
Na mtaletewa the low quality. Kwanza sahii analetea the low quality watu vitu, alafu hiyo shipment different different, una charge watu different different. What is that? It is not, that is not scamming.
I want to
Mi nilinunua ka basket ka bathroom 600, nikalipishwa delivery fee 700, shipping fee 700. Nikashindwa hizi ni gani? It's so wrong.
So, kitu nilikuwa nataka kuelewa guys. Hiyo 120, Madam Prosecutor, 120 is so unnecessary. Tusikizane hapo.
After the shipment umelipa the charges. Okay, let's say for the shipment ya nini, ya air fryer 15 liters. Unajua tulilipa how much? 3320 and 3323 bob ya air fryer. Unasikia? Na tuko supposed to lipe 500, less than 500. So tulilipa 3323 bob.
Air fryer ya 4000 ukalipa 3323 bob, alafu plus 120.
Yes. Yes.
Vitu zako zilikuwa zimekaa kwa hii style how long?
Na tax fee.
Sikugojea, mimi niliziendea Januari.
Usisahau tax fee.
Venye tu zilianza kuingia, mi I just went to pick them. Only 2 weeks. Like haikuangi kitu ya Pacific ya mtu, like inakuanga ya mtu timu address hiyo ni ya Natalia, inaendanga ile kitu yenye yuko unapatiwa, kama ni hiyo 15 liters watakutolea 15 liters ya color black. So haikuangi it's already addressed to you. So hakuna venye like ati ilikuwa imekaa hapo imekugojea. The first come first serve basis.
Madam Prosecutor.
Na hii biashara Natalia ama ameenda bado ako kwa hii biashara.
Yes, Your Honor.
Atakula nini na hapo ndio amezoea. No, she's still doing it. Kwanza hizo sufuria jana watu wanamwambia hizo sufuria zinachipuka. Stop selling them, zini mbaya, zina nini? They are like hizo vitu zina fall. Hizo yes, zinaungua, alafu hizo vitu like there's those hizo black things zinachipuka.
Zinaungua.
People wanamwambia that she's still selling them, like literally she doesn't care like about health wise. Hizo kwanza hiyo sufuria color orange, if anyone bought those sufuria, please don't use them. Please don't use them. Hii unapika chakula like unapika mchele ama cabbage kitu ya white, asubuhi ukiamka ni color black. What is that?
Judge Cinderella, this is really serious matter.
Are we consuming?
Action should be taken. Hastahili kuendelea na
That's me actually, that's why ndio maana I don't want anything from her.
Yeah, this is a serious matter.
Honestly, I don't want anything from hizo sufuria.
It's emergency.
That's why I said I don't want them. Staki cancer, I don't want them. This person should be taken to court. Hata si about pesa right now. Me, it is not even money. Me, I'll find money another way. I'll buy another thing, other things. But huu mtu anapelekwa kotini because huu ni muuaji. This is criminal. Now, this is murder.
Alafu bado ako na kiburi.
Ah, mi kiburi yake mi, yes, that's a fall.
Ajali.
When what I kwambia, pride comes before a what?
A fall.
A fall. Let me tell you. You may have lawyer, but you don't have, you're not above the law. You are
Ameweka nini riski kwa health ya watu wengi sana. Hata naona kwa comment watu wanasema this is a hazard.
kwanza ya Gen Z. You know, so many people who got, unajua ni watu wangapi walinunua hizo sufuria za 40, hizo za 2500? The young people, the Gen Z ndio walinunua hizo vitu because they wanted something good for their kitchen. You want to kill our children. Utaua watoto wetu tukikuangalia.
Judge, you know the kitu inaboni ile unaenda comment section after amekuignore yote una comment, then they end up deleting your comment. Namba ulipewa pale hata haingii kabisa.
And why switch off, why switch off your comments? Mbona ana switch off comments zake, hataki kusikiza client, ana delete. Ukidelete pale ukimwambia stop selling this stuff, ana delete comments za mtu.
Unaweza screenshot hiyo agreement ama return policy niangalie, nipitie.
Yeah, nitakupatia iko kwa email.
Yeah, unaweza screenshot.
But ali update, it's not the same.
Amechange.
Ali change.
Haina shida, lakini si email electronically delivered inaonyesha imetoka kwake.
Okay, window, yeah, refund can be requested within 2 days from the day of purchase. So unasikia? Return window is 2 days. Return period ni 48 hours. Yeah? Na sasa kuna sisi wenye tujaichukua. Tujaichukua. Like the wig nilimwambia from last year, me I don't want, I want my money back. Until now.
Na nikaandika hapo chini, "I just want my money back." Nilikuwa nimelipa mpaka shipment, nilikuwa nimeshalipa hiyo flight na nilikuwa nimeshalipa hiyo 120. Nikamwambia, "Me, I don't want the wig, I just want my money." Mpaka wa leo sijaiona M-Pesa pesa yote imeingia from November.
Sindo nawaambia, sindo, that was the point I was trying to put across hapa, guys. I want you to listen to me. Huyu tuseme I was using the example of the air nini hiyo juicer, right? Because it's spoiled, yeah? Ulinunua 4000, ukampea 798, right? Ulimpea kabla hata order, si ndio?
Yeah, ni 4500.
Okay. So ulimpea 40, ulimpea no, nini air fryer umesema ni 4200.
Air fryer.
Ah, slow juicer umesema ni 4200.
Yeah, 4000, sorry, yeah, 4200.
Alafu hiyo siku yenye ulimpatia 4200 ulimpatia paka na hii 798
798 ya
ya taxing, sijui shipping ama taxing kutoka China mpaka Kenya.
juicer. Hiyo ni ya blender peke yake. 7 nini ya blender. 700 ni ya blender. Juicer ilikuwa almost same price. Yeah, I have it. Slow juicer, ngoja kidogo tu. Let me recover.
Ngoja. Hebu tuangalie item moja, guys. Nataka muone kenye nasema June. I'm trying to think kotini.
Slow juicer
Anyway, yeah.
ilikuwa 4200.
Yes.
Shipment fee yake ilikuwa 2394 bob.
Aha.
2394 bob. Yeah. Ya slow juicer.
Hiyo ulimpea.
Hii nililipa after mzigo imefika.
Hiyo 2300 unalipa kama mzigo imefika.
Yes, before hata uchukue, before hata uone nini unalipia, unalipa before.
Ngoja. Kuna kitu, guys, please remain silent. I'm just trying to understand this legally. Je, ulienda kuorder ulimpea 4200.
Yes.
Alafu siku mzigo ilifika unamwongeza 2394 kwa sababu ni ya shipping fee.
Yes. And prior to our agreement, I was supposed to pay less than 500 shillings.
Alikuwa amekuambia 500 lakini wakati imeshaingia unajipata unalipa 2394.
Alafu anakuambia kama hautaki kulipa hiyo shipment, useme aiuze akurefundie pesa.
Guys, hold on until there. Magda, this is where I'll need. Guys, I'll need people who live abroad who order. Me, unfortunately, I don't order things from abroad. I need people who live abroad. Kiki was here. Magda, you are here. Magda. Prosecutor Magda.
Ona?
I want to understand. Unajua kuna kitu mimi na establish hapa enye wasee waoni. Okay. But twende tu polepole. Tuseme ananunua item moja, wachana na hizi zingine zitatu confuse. Ananunua item moja 4200, hiyo ni slow juicer, sawa? Halafu anampea, hiyo ni prior to item ikuje Kenya. Item ikifika Kenya analipa 2394, right? Ambayo ni shipping fee, ni cost, ni tax ama ni shipping fee, whatever, yeah?
Shipping.
Ni kwa customs.
Shipping.
Yeah, tunalipa shipping. Imeandikwa tu shipping tu. Inakuwa tu imeandikwa shipping.
Okay, tuseme mimi
Yeah, but mi wacha nikwambie the reason why.
ngoja kwanza Magda, hebu enda na mimi nako kuna swali.
Oh,
So akitoka hapo, si item inakuja kwa duka, anaongeza 120 ndiye achukue. Okay, nataka tu
No, inakujanga automatic. Inakuja kama ni 2394 plus 120 inakuja automatic. Hakunanga like utalipa. Hakuna venye unaweza decide like I will pay the 2094 bob sahi alafu nitalipa 120 later. No, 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 it's automatic. Hakuna option.
so kwa hii 2394 imeshaongezwa 120.
Alafu sasa hapo chini panaandikwa plus 120. Yes. Ah, haijaongezwa. Sasa hiyo 2394 plus 120, ongeza 120 itakuja
Can I ask a question, please?
400 and itakuja 500
Ask your question.
Ngoja, ngoja,
2000.
My question is,
kabla mwaxa question, kuna kitu iko hapa Magda. I'm thinking I can see the way people are being conned. Ngojeni ndawaambia.
We twende tu Natalia. 2394 hapo amekupigia simu, mzigo wako imefika.
Message unapromptiwa.
Alafu unaambiwa uko na bili ya 2394, hii ni ya shipping.
Ehe, hiyo ndio juicer yako sasa.
Alafu kando ya hiyo hapo chini kumeandikwa 120, hiyo ni ya kwa shop.
Yes.
So twende. So sahii kwa slow juicer ndo upate hiyo slow juicer ulilipa 4200 plus 2394 plus 120 ndo ukapata.
Yes.
Aya, sawa, ngojeni ngojeni kidogo tu hapo. Aya, plus 2394 56 alafu plus 120 4117. So tuseme after amekuadvertisia kwamba utanunua slow juicer nini cheap, una end up kununua slow juicer 6704. Magda, mi nadhani kuna conning nani Shiko anafanya juu hii kitu niliionea kwa hii Spice Jar. Spice Jar ali end up kulipa 584, hiyo ni ya shipping, okay, na plus ile 120, na the item itself ilikuwa ina cost 750. 584 imeshapita, ni kama hata unanunua bado tena item nyingine, ni kama hata unafaa kupata mbili, kwa sababu 584, 584 plus 750 yenye ulilipa ni kitu kama 13 13 13,000, nini, 1334, na hiyo item mbili ungenunua ni 1500. So unaona kuna penye 200 haijakuwa costed, una get? Mi nadhani the plan here, plan ya kuconua Kenya ni kununua items China and then you find a way to charge it double of, or half the price of the nini, kuweka profit ya half of the price. Because I want to understand, Shiko ati akisha kunini kuordea item anakula tu 120. No, she's eating almost half of the price of the item. Unaona biashara anafanya, ana gain. Una get? Cause hizi item zote zimelipiwa once. Hakuna mambo ati container. Kama container haikukuja na so person receipt kutoka China ati so person ameorder hizi items, ilitoka tu kwa receipt ya hii style. Hizi vitu zililipwa pamoja. Ume understand? Na that is why alikuwa anajiconfuse, anatumia watu wengine shipping fee different na the same items.
Yes. Yeah.
Kwa sababu conning yake, sijui kama mnanishika ama niseme tena polepole. Umeona conning yake penye inaenda? Hii item yote nikisha order zinakuja kwa jina moja ya hii style. Okay, na zina tax together, azitaxiwi per item. Alafu yeye on the side anajua watu wako na ile wanajuanga customs ndio huwa wana tax per item. Mi hiyo ndo kitu mi najua. Customs ikifika Kenya wana tax per item. Nishaipata mzigo nikataxiwa per item. So yeye ata tax item, lakini hizi container ziliingia pamoja. Una get? So akuja kutax per item, lakini item yake ana make sure hiyo tax amekuwekea juu ni half, almost half the price of the things anauza. Umeget?
Mhm.
So akishaeka hivyo, si unaona anajiconfuse, akumbuki gani ametax juu, gani hajatax juu. Hii taxing haijafanywa na custom, imetaxiwa na ye mwenyewe. That is why wengine wanatumiwa different na wengine wanatumiwa different, kwa sababu hakuna consistency.
Yeye mwenyewe.
Umeelewa? Kama ni customs wanasema tu si mlikuwa watu wengi na mmoja brand moja, si wanasema tu okay, juicer iko tano tano ni hivi, I'm taxing each and each this amount of money, inatoka tu the same. Lakini Shikosi tumpigie simu tujaribu akuje hapa, ama nyinyi mnaonaje?
Yes.
Unaona kama school bag, kama
Jaribu.
Hebu try.
school bag tulikuwa tunalipishwa pesa ngapi? 500. Shipping fee 600.
Imagine.
Inakuja 1100. Ukienda kununua hiyo bag kwa shop yake ni 1000. But kama uliship from China unalipa almost 1200.
Alafu the quality sio the same na yenye alikuwa ameweka kwa website.
Kwa 600 na bag yenyewe ni ya 500.
Alafu quality ni mbaya, it's not the same aliweka kwa website, ameleta low quality,
So, zile vitu alikuwa anatuonyesha kwa website si zenye alituletea, ni poor quality, poor quality kabisa kabisa.
poor quality. Imagine bag ya shule ya mtoto ya shule ya 500 China tumeingiza container mzima, unaletea watu poor quality. Si inafaa ikuwe Dope quality.
Na shipping fee unalipa 600 kwa hiyo bag. Inakuja almost 1200, kuna ile 120.
Tabu sikia, judge, tabu sikia.
Na kwa shop yake ukiingia walk in ni 1000. Yaani sielewi huyu mama kabisa.
Yaona, imagine perfume hiyo ya Yara ni 600, si ndio? Shipping fee yake ni how much? 594 something plus the 120.
Plus 120. 600 something.
Na tumeingiza a whole container.
Item.
Yeah?
That is another item.
Hiyo ni Yara, Yara we buy.
That's another item. That's another item. Kusema tu ile ukweli.
Na ndiye amekaa chini awaandikie risiti.
Ehe.
Na yani huyu mama ametuosha proper kwa shipping fee.
Kutuosha proper.
Ametuosha naye mwenyewe, yani analiserve tu kwenda holiday. Ametuosha proper.
The money that, excuse me, the money that woman has right now. Ndio maana anajua haezi shikika. But she's not above the law. She can't be above the law. Even if hata kama sio pesa, hizi vitu zake zitolewe, hizi counterfeit sufuria zake zote zitolewe kwa duka.
Tumpelekee atumie.
Yeye na watoto wake na familia zake.
Natalia, wacha nikuoneshe biashara nani anafanya yenye mtaelewa easily. Aya, Natalia, ulimpea total pesa ngapi?
Eh?
Ulimpea total pesa ngapi?
Bila shipment.
Up, yeah, no, nasema plus na shipment everything.
Tukipiga saa hii tunaenda 120 hapo.
120,000.
Yes.
Na huyo ni mtu mmoja.
120,000, guarantee you me, iko akona up the price, akona kama hata zinapita zingine zinapita, akona kama 85K juu.
Yeah.
So kwa hiyo 120 yako, unaget? Because that is what she's doing here. Ana make sure shipping na shipping, kwani yeye ndiye ana tax customs? Hapana. Guys.
Si inafaa tu already tumeshaka.
Video, your honor,
Wait,
Judge,
kuna
Unaona?
kuna point ni kama haujaelewa.
video alikuwa ameweka akisema shipping fee haiwezi kuwa more than 200. Kuna video alikuwa
Yes.
Kuna point yenye haujaelewa,
ameweka na shipping fee haiwezi
Unaona?
Judge.
kuwa tu, yaani alikuwa anatuingiza.
Let me, Yohana.
Alikuwa anatuingiza. Ukisikia shipping, ukipiga hesabu ya shipping fee haiwezi kuwa kama, let me tell you, your honor. Kama kuna hii storage, broad storage ni plastic, tulinunua 500. Shipping fee yake ilikuja 700, 700, 800. Kitu ya 500 ya kuweka mkate. Yaani mpaka nimewekea mtoto akiwa anacheza nayo.
Imagine
Yes. Iko hapa kitu ya 500 unalipisha 800 kushipiwa. Unashinda ni ya nini?
800 na ni kitu like, let me tell you, alafu kwa picha, kwa video ilikuwanga ni glasi, hapa kuletewa ni plastic.
Ya nini? Ni glass. Hapa ni plastic. Ni plastic.
Kwa video ilikuwa glasi,
Ilikuwa na akatuambia ni glass ndio anatugonge. Yaani alituingiza sijui katuletea alitumia
ni glasi mpaka alideleting hiyo video. Imagine, that was the first video alideletingi. That was like, I knew this woman, she became shady or whatever.
Aki, mimi niko naye hapa, mtoto wangu ndio anaweka toys achezee cause ni plastic. Yaani ni kitu hata uelewi ni ya nini ulinunua. Ya kuweka mkate, mkate gani? Unakula lini na wapi? Yaani hiyo iliniuma mpaka saa hii inaniuma. Shipping fee inakuja 800, kitu ya 500 kuendea 120, yaani it makes sense.
Plastic.
Hata mimi nilikuwa nataka kuiweka.
Anasema kuna kitu sijaelewa. Hebu tuambie.
Mi nilikuwa nataka kuambia there is something that maybe haukuelewa kuhusu history ya shipping fee.
Yes.
So you see, when she was there in China, alikuja akatuambia vile amefika, akatuambia anataka kutufanyia cheap ya vitu vile ameona zikiwa cheap na shipping fee haiwezi pita ile bei yenye, for example, uko Nairobi na unatumiwa good to Mombasa, haiwezi fika hiyo shipping fee like ile ya basi. So the reason as to why people boarded ni kwa sababu kila mtu alikuwa anajua nikiship from China itakuwa way cheaper. That's why unaona alipoweka, for example, kama hiyo silicone spoon akasema ni 1200, si ndio? So ukiangalia ni 1200 na ashakwambia shipping fee from China to Nairobi won't be the same from Nairobi to Mombasa, so meaning it will be cheaper. Akatufanyia hadi video akitukalculatia, akatuambia the shipping fee will be around, ikienda sana, shipping fee ya vitu zenye utakuwa umeorder, for example hiyo silicone spoon tu itakuwa around kama 200 and something ikienda sana. She didn't give us like the amount, but she gave us an estimate.
Akatuambia shipping fee haiwezi pita 500 ikienda sana, so itakuwa around 200 and something ikienda hivi.
Okay, naweza ongea?
Kuna huyo ako na echo. So sisi tukaboard, ndio maana unaona like wase wengi walinunua vitu kutoka kwake, na waliponunua hizo vitu unapata sasa after amesha kuja from China 'cause kila mtu alikuwa anatumiwa ka text, unatumiwa message kwa namba yenye ulinunua nayo, alafu unapata like kuna link, so ukienda kwa hiyo link ndo unapata order namba yako na list ya vitu zenye ulibuy na shipping fee yake ni pesa ngapi. So unapata like alituambia silicone spoon ni less than ile pesa yenye nitakuwa natumiwa nayo from Nairobi to Mombasa, but ukiangalia shipping fee ni around 700 and something, then ukiadd na 120, of which ni 120 ni a must, cause before hiyo 120 kwanza ilikuwa 150, ulipe 150 ya from the warehouse sijui to place yenye itatumwa, alafu ulipie tena shipping fee, tena ulipie bado hiyo, cause hiyo time hakuwa ameleta hiyo story ya nini, hiyo story ya shop. So ulikuwa unatumana, for example ni kama ilikuwa sijui inaitwaje hiyo nini ya kutuma, pick up mtaani.
Pick up mtaani.
So pick up mtaani wa kucharge pesa yao already, ushalipia shipping fee, na hiyo ni kaparcel kamoja, kwa sababu she said she was not going to like kukuwekea ati vitu zako like zote zitumwe pamoja, no. So ndo after some time akakuja na hiyo suggestion ya 120, mkuwe mnalipia from the warehouse to shop, na pia mnalipia hiyo 120 kucater for bills za hiyo shop. So it's like, kwani tunalipa shipping fee already, tushachajiwa pesa mingi, cause already she's eating from our shipping fee, she has already eaten from the money that we paid in China, tena bado anakula 128.
Double.
Unaona like si fair. Alafu vitu zenye unaletewa ni counterfeit, kwa sababu vitu zenye alituonesha they are way different from the things that we received. Kwa sababu ukiangalia tule tu vijiko, hiyo hiyo silicone set, tu vijiko twenye tuko hapo, my friend, he, utalia. Tu Afrikana hata tuko na afadhali. Nakwambia ni kakijiko na ni silicone spoon yenye ulikuwa una expect utaserve nayo food, utapika nayo mayai, lakini ukiletea unapata like ni kijiko yenye unaweza kula nayo kwa mdomo. So unashangaa like hizi vitu nilibuy za kazi gani surely?
Ni the same, ni the same.
Alafu blender, mi hata niliogopa kuchukua blender yangu juu sasa niliona watu like zao zinaungua. Mi nikasema mi sitachukua blender kwa sababu nichukue alafu nimetumiwa, alafu tena bado nimelipa shipping fee, alafu tena ikuje iungulie huku tena nianze tena kutumana. Nikasema acha ni join sasa group ya Natalie yenye sasa like tutaenda tumsue. Yeah, na like hata ukimtext harespond. Alafu like kwa nini kwa TikTok yake ukitext unakuwa filtered, like text zako zina either zinakuwa deleted or filtered, I don't know. Mi nikasema tu like she cannot go with our money. We have to get justice jamani.
We need justice. We need help. Like
Yeah. But kila mtu anatumiwangwa shipping fee the same. There is a point nilisikia ukisema mtu fulani anatumiwa shipping fee fulani, mwingine anatumiwa fulani. No, she sends like the same shipping fee to everyone. Like for example, it's not the same.
No, it's not the same. Hata the perfume nani ya nini? Sio the same, imechange. Hata sahii wenye watu walichelewa kulipa the first order. Like you decided mimi sina pesa ya shipment, ukagojea, umegojea, it's not the same.
Oh, okay.
We paid less. Actually we paid less. Sasa wanalipa. Hukuona kwa group kule anatuonesha mpaka nini amechajiwa vitu mbili 3000, vitu za plastic.
Haya, hiyo sikuwa nimeona. Ni kama
Ile nini organizer na hii kitu ya kuweka chumvi na sukari, hizi ya coffee, hii sugar nini something. Unaweza ilikuwa inaitwaje? Mimi mine bought in Kamkunji. Sijui hii yake sijui ilikuwa yeah.
Basi ni kama mi sikuona.
Yeah, ana charge different, it's not the same. Yeah, kila kitu imechange.
Yeah.
Sasa like for example, unaona nyinyi watu wa mbali mko mbali, nyinyi mnatumiango the rejected goods zenye kina Natalia wamerudisha nini zenye nini. Like let me tell you, unaweza kumbuka hizo vijiko zangu za color black nilirudisha kwa shop. Imagine somebody next to me akapatiwa. Mimi niko zile like why?
Okay, for example, the blender. Si mimi nirudisha na wakachukua mimi yangu. Mbona anakataa kuchukua za watu wengine? Why?
You know what?
Si fair.
The police will be easier to pull a shipping receipt from her. 'Cause I think she paid the shipping fee herself, and then she came to tax you people on her own, taxing Miss Janet.
Yes.
Yes, that's true actually.
And that is a
Atupatie prove what she paid from those company. Like, yeah, ndio tunasema it's better tuende tu kotini. Like at least we have to know it. We have to see the paper.
Na mkipeleka small claims, Shiko atatumia pesa hata kushinda.
Yes. Na ukumbuke ako na pesa zetu.
Kwanza hata sasa tukimaliza hivi, naenda Kebs. Niko na meeting Kebs. I want to pull those sufuria za orange. Like somebody has, yeah, they have to be taken out of like kwa shop.
Yes, kwanza hizo za orange wa hizo I swear ni cancer.
Hii ni kaza na hizo pan, like seriously. Unajua me, for me actually, me I didn't buy them because like okay, nilisema because I have them, but ukona it's a chance for young people to have non-stick kwa nyumba yao. But non-stick yenyewe it's hapana. Mi hata sitaki.
Uko na hizo sufuria, uko na hizo sufuria za orange.
Uko na video.
Hebu tuone video. Sasa ungekuwa unatuonesha, Natalia.
Kuna video, kuna video.
One.
Na videos mingi sana.
Wacha nirudi kwa na ni only 2 weeks, after 2 weeks of using, sufuria ina turn black. Ziko kwa group.
Haya, tuoneshe, si uko kwa hiyo group, enda kwa media files.
Yeah, niko kwa media. Wacha, yeah.
Play anything in that group though.
Alafu pia judge Githaiga alikuwa ameanza kuingilia Shiko, alafu sijui ni kama Shiko alimlipa,
Wachana na huyu, wachana na hiyo umbwa.
ni kama alimlipa sasa hizi like anamtetea, so uko like unamtetea na video za Laura round, kwa sababu like watu wako na hizo sufuria na ndo wanatumia na wao ndo wanakuja na
Githaiga.
Achana na yeye, achana na huyu, achana na yeye. Angalia sufuria 2 weeks.
Kuna ingine ya boy mwingine pan imepeel. Hebu onyesha hiyo.
Okay, kuna hii, ngojea. Na si group mnatumanga vitu mingi. Ngojea, angalia.
Hebu oneni.
Oneni. Okay, ngoja tu forward.
Ngoja.
Ona. Hii
Ehe.
Imagine,
less than a month. Ona hii ni rust.
Hii ni mabati ilipakwa spray. Hii ni mabati ya kujenga nyumba ilipakwa spray tukaletewa.
Hata mabati ya nini ya Mathare, hata
Eh?
Mkiwa kwa group.
mabati ya Mathare haikaangi hivi, nakanga after years. Angalia.
Hiyo ni mabati.
Hizi ni vijiko.
Haya, ona visu zina peel the yenyewe.
So ukiwa unapika chakula hizi whatever rust ama nini zinatoka zinaingia kwa chakula yako.
Yeah.
imagine sasa mtu anakula
Kama ulikuwa umenunulia mzazi mwenye ajui TikTok, ajui mtu mzima, unadhani it's a normal thing.
Mkiwa kwa hiyo group mkiwa wengi.
Imagine, like people will think this is normal. This is not, this is, what is this? Hii ni nini?
Jesus Christ.
Hii kama sio kansa anapatia watu.
Ndo zile sufuria zinasema zina cause cancer.
Si ndio nasema sasa ukiosha aje, then you using it.
Ndio hizi.
Like, hey, please people make me hii kitu make sense honestly. What is this?
Very dangerous.
alafu mtu anaweka
Hii ya
Hi guys, naweza
kesho na pesa
mdomo.
ongea kidogo please?
yetu surely.
Ya Sheila, hebu ongea tukiendelea. Tunaangalia evidence though. Hebu tuoneshe evidence ingine kwa hii group yenu.
Ona, ona, ona.
Hii ndio imeanza.
2 weeks. Angalia. 2 weeks. Angalia. Kuna nke. Angalia. Ukiosha sufuria yenyewe umeiosha umeiacha. Ona. Look. Umeosha sufuria yako vizuri, hata non-stick zenyewe hata za kamchizi ukiacha they don't rust like this. Ona, what is this she's feeding people? Hata kama ni cheap, honestly, go in God's eyes. Is this correct? Hii ni ungwana.
Na the fact that hayuko accountable.
Okay.
Lakini mi niko na swali, why did people stop using stainless steel? Hii trend ilitoka wapi?
Hata mi napenda.
Hizi vitu zimebaniwa hata Europe. A good stainless non-stick sufuria is over €100. Hizi zenye mnatumia mimi sijui zinatoka wapi.
Lakini sasa Sheila, whatever you saying, ungetuambia before to order hizo nini sufuria from China.
Anasema sasa najua this is not a solution but at least you have to stop.
But then if you come and tell us saizi, na already isha happen, I don't know what you saying.
Judge,
Anasema for the person who has, bado hajaorder. So first, number one, it has to stop and then sasa tuanze kutafuta pesa yenu mrudishiwe. Unanielewa?
But Sheila, let me tukibuy hizi vitu.
It has to stop. Yeah, the first thing we have to stop her. Like hizo vitu zishikwe kwanza.
Tukibuy hizi vitu tuliambiwa they are original, they are the best.
Exactly, that's what I'm saying.
We are let me tell you, kwa
Yeah.
Tuliambiwa they are
Hivyo ndio nasema
video zake alikuwa anasema ni
the best.
astop kwanza.
We don't believe they are the best.
original. Magda, I swear she was saying it's original.
Sasa hapana, it's not to, research kwanza. Wacha mi nasema tu kwa uzuri, I'm on your side. Siko side, sisi kwa side ya mkora mimi, niko side yenu. For the sake of watoto na watu wote wenye wanatumia hizo sufuria, first it has to stop. Hata watu wote wame post huko kwa hiyo group, they should not use those sufurias anymore, hata yenye haijatoka rangi.
Ndio niliwaambia most of them, nikawaambia don't take it. Kama iko kwa duka mwachie tu.
judge,
Sasa mkimpeleka polisi, mnampeleka also on basis of health hazard, sio hiyo tu ya kuiba pesa, kuhatarisha maisha ya wananchi, that one
judge, up Gigi,
Mi honestly hata hiyo pesa sitaki juu ile dhidhi niko nayo, ile phobia niko nayo na vitu za stima.
also.
Hiyo dhidhi ah ah. Mi sasa ni justice ya health. Because hiyo juice, wacha nikwambie, unaona hiyo blender, let me tell you.
Sasa mnafaa kudeal na hiyo side ya health kuliko ya pesa. Ya health atashikwa.
Mkiwa wengi watu wenye mumenunua, msinunue asiende.
Sinakwambia nilikuwa nimetumia mara mbili. Hiyo blender kuna siku niliblend juice. Sasa let me tell you, the juice nikikunywa, mimi natoa vitu za plastic kwa mdomo, nikashindwa like what am I doing, like ndio nikuja kujua hizo plastic zinaingia ndani hiyo siku for me to be that pissed. Mimi natoa vitu kwa mdomo nadhani ai kweli nilieka nini ama because.
judge, judge.
Okay, I have another solution alafu nishuke.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.